Ya leo. Mawaziri ama waziri wa uchukuzi wa Kenya James Macharia na mwenzake wa Tanzania Isack Kamwelwe wameratibiwa kukutana katika mpaka wa Namanga ili kulizungumzia suala la madereva wa Kenya na Tanzania kufungiwa mipakani kutokana na hofu ya kusambaza virusi vya korona kutoka nchi moja hadi nyingine. Mwanahabari wetu Noah Kipkemboi amesafiri hadi mpakani Namanga na ili kutupa picha halisi ilivyo, hebu tujiunge naye kwa njia ya mubashara. Noah, mkutano huu ushaanza ama hali ikoje haswa kufikia sasa? Tutarajie nini kutoka kwa mkao huu?
Asante sana kaka Lofty. Mkutano bado hujaanza, lakini tukiangalia kwamba maafisa wa serikali ya Tanzania na Kenya wameshafika na mkutano utaanza kwa muda mfupi ujao, lakini hapa Namanga watu wametulia. Kuna shida kidogo hapa na pale kuhusiana na mambo ya kibiashara, kwani boda imefungwa. Hivyo basi vitu kutoka Tanzania kuja Kenya imekuwa shida kidogo, lakini jinsi unavyoona ni kama watu wanajaribu kuamka amka sasa, jinsi tunavyoelekea saa 6 watu wanajaribu kuamka katika mji huu wa Namanga, na suala kuu leo ni kusuluhisha suala hilo uliloita mzozo wa kidiplomasia kati ya Tanzania na Kenya kuhusiana na boda, na hii ni vita dhidi ya corona ama COVID-19. Kwa sasa ningependa kujiunga na mmoja wa wakazi wa mji huu wa Namanga na bwana, ningependa utueleze kwa sasa tangu boda ifungwe, mji huu umeathirika kivipi?
Sasa mimi naitwa Peter Kauki, mzaliwa wa hapa, ambaye tuko na shida mingi, ambaye sasa hivi tukiwa hapa tumekuwa tulikitegemea Tanzania chakula kama vitunguu, nyanya, chakula ya kula, na imefungwa na sasa hakuna. So tunaomba kama serikali ingeweza kusaidia, juu sio kila mtu anajiweza Namanga. Kuna wale ambao hawajiwezi, lakini wale ambao tunajiweza tunajaribu kusaidia wengine. Lakini kuna wale ambao hawana chochote kitu ya kula kabisa, na imefungwa mpaka hakuna lori inatoka huko, kuna biashara ya mbuzi, soko imefungwa ya chakula na ng'ombe. Na tunashukuru gavana na tunashukuru MCA wetu Honorable Toshi kwa sababu hata ile pesa kona ananunulia wajane chakula, lakini anajaribu hawezi kwa sababu anatumia mfuko yake.
Yes.
Na sanitizer ametuletea mask, naye gavana ametuunga mkono, anaongea na sisi, anatufadhili, anatuambia corona itaisha na amefunga masoko.
Yeah. Na labda nikuulize hili suala la kujikinga, umesema baadhi watu fulani wanapata mask hapa na pale, ile sanitizer pia wanapata. Naangalia hapa, unaona watu hata kukeep social distance hakuna. Kuna kitu yenye inafanywa katika mji wa Namanga kwa sababu kumekuwa na tetesi kwamba unajua hii ni hotspot, ile watu wanasema watu kadhaa wamepatikana na corona. Waweza tueleza mnafanya nini kuhakikisha kwamba haitoki kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine?
Sasa nashukuru chief wetu na mabalozi wanazunguka asubuhi na mchana, wanaambia watu waweke maji nje na watu wananawa mkono. Ukiingia kwa hoteli unakaa distance ya mita 1. Unakuta sasa hivi unajua ni njaa inasumbua watu. Lazima tutoke ndani ya nyumba kwa sababu ukikaa hakuna kitu utakula. Lakini serikali wanajaribu, lakini mara hatujapata chakula ya serikali. Lakini wanatupatia mawaidha ya kwamba watakuja kutuangalia.
Yes.
So tunaomba kufungwa boda imetusaidia.
Yeah.
Juu sasa hakuna corona imeendelea.
Yeah.
Lakini chakula hatuna.
Sawa sawa.
Ndio.
Okay. Asante sana. Kwa muda huu actually kulikuwa na mmoja Hassan, unaweza kuja. Huyu anaitwa Hassan. Hassan, weka distance kidogo. Na pia funika mdomo. Hassan, hebu niangalie hivi, niangalie hivi. We ni mkazi, umekaa kwa huu mji kwa muda mrefu kidogo.
Sina kazi Namanga. Namanga kazi lolote sina. Lakini kazi ambayo iko, sisi ni jobless. Hamna kazi sisi tunazo. Kuamuka tu idlers. Tunakaa chini ya baranda na hatuna kazi tunazo, na hakuna mtu anatupiga jeki na hakuna mtu anatuacha kitu, na jioni tu njaa ni mingi, tunalalanga hivyo na njaa, na hakuna saa 11 kazi imefungwa na hakuna sisi tunakuamuka na tunaendaga hivyo hivyo.
Sasa utasaidika vipi Hassan?
Serikali atusaidie sisi. Chore hakuna mtu yote Namanga anatusaidianga bana. Tunataka serikali atusaidie sisi.
Aje.
Umoja ni mimi, hata ni mimi mwenyewe nisaidiwe. Ni kijana Namanga na tupate hela yote na tunakuanga hivi.
So chakula, mnahitaji chakula na kazi, hizo vitu mbili.
Kazi tunatajika na kazi tunatajika na tunatajika chakula. Hatuwezi kulala na njaa.
Na saa ndio hiyo masaa amekulana. Asante sana, yangu ni hiyo.
Asante sana Hassan. Huyo ni Hassan Mnyauji. Na tafadhali tuweke nafasi. Unajua tunaweza pitisha corona hapa. Tafadhali tuweke hiyo nafasi, social distance 10 meters hivyo, sawa sawa. Asante sana, na hivyo ndivyo hali ilivyo katika mji huu wa Namanga. Hakuna kazi, hakuna chakula. Maafisa wa serikali ya Tanzania na Kenya wanakutana. Tunatumaini kwamba kutokana na majadiliano haya wataweza kutatua suala hili la kufunga boda. Kwako Lofty.
Naam, shukran sana. Huyo ni mwenzangu Noah Kipkemboi akiwa anawafukuza wale wakazi, badala ya mita 1 amewasukuma mita 10 mbali na yeye. Ni katika hali tu ya kutahadhari ili usiweze kupata virusi vya korona. Kumbuka kwamba